Katibu kwenye chama cha CCM Dr. Nchimbi, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, katika jambo ambalo limeweza kuwafurahisha wananchi wengi sana kwa kile kitendo cha Tundu Antipas Lissu kuweza kupokea pesa za chama cha CCM kutokea kwa viongozi kadha kadha, akiwemo katibu mwenezi wa chama cha CCM Amos Makalla, lakini pia na viongozi kadha kadha. Hii ni ishara njema hata kwa viongozi kama Dr. Nchimbi, ni kwamba hakuna ubaya, lakini pia watu hawachukiani. Ndio maana kwa Lissu kwake imekuwa ni rahisi sana kuweza kupokea fedha za kuweza kugharamia, lakini pia kurekebisha gari yake, licha ya wananchi wengi sana tena ndani ya chama Chadema wameweza kulaumu vikali kwa kitendo cha Lissu kuweza kupokea fedha za chama cha CCM. Wao kama wao wanaamini CCM ni mamluki na CCM wamekuwa na upotoshaji na kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya taifa letu lisiweze kuendelea. Yamekuwa ni maono yao, lakini pia imekuwa ni slogani yao kwa upande wa baadhi ya mikutano ambayo wamekuwa wakiyafanya. Lakini je, ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tukijaribu kuweza kuangalia kabisa kwamba ni kweli, kwa sasa hivi chama cha CCM kimekuwa na ubora kadri ya uwezo wake kuweza kuhakikisha kabisa kwamba amani inatawala, lakini pia maendeleo. Licha ya maendeleo huwa siku zote hayaji kama unavyolala na kuamka, ila ni swala ambalo linataka maandalizi, umakini, ukinifu, lakini pia na kuhakikisha kabisa kwamba unafanya kitu kwa weledi wa hali juu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.